Ndugu zangu Waislamu, maisha ambayo sisi tunaishi katika hii dunia, unaweza ukamfadhili mtu, ukamfanyia ihsani, ukawa unamfanyia kila aina ya mambo mazuri unamfanyia, lakini kwa masikitiko ni kwamba hutopata wema, hutopata shukrani kwa mwanadamu. Matatizo haya yako katika jamii yetu. Unamfanyia mtu, unataabika na jasho lako, unamfadhili mtu, unamsaidia mtu, lakini hutopata japo hata shukrani, hata mtu kukumbuka ile ihsani unamfanyia. Haya yasikurudishe nyuma, wala haya mambo haya yasikuhuzunishe, kwa sababu tunaambiwa in dhaa ma'rufuka inda albashari fatayaqan annahu lan yadhi'a inda Allah, ikiwa wema wako utapotea kwa watu, basi kuwa na yakini wema ule hautopotea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu uko pale pale. Mwanadamu mfadhili utakavyomfadhili, ikiwa kwake wema hukupata, kuwa na yakini kwa Mwenyezi Mungu haupotewi, wema upo pale pale. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu ametuumba na Mwenyezi Mungu akatupa neema ya akili, na Mwenyezi Mungu vile vile kuna viumbe aina nyingi ameumba. Kwa mfano hayawani pia ni kiumbe, Mwenyezi Mungu kamuumba, lakini hana akili. Lakini angalia ajabu, mwanadamu hawezi kukumbuka ihsani unayomfanyia, lakini hayawani anakuja kukumbuka ihsani unayomfanyia. Ndio tunaambiwa at'im kalban li thalathati ayamin fasayatadhakkaruka li thalathati sanawat, mlishe mbwa kwa siku tatu atakuja kukukumbuka kwa miaka mitatu. Siku tatu ambazo kwamba wewe umemfanyia ihsani yule hayawani mbwa, ukamlisha, ukamfanyia, yani ukamfanyia wema, ukawa unamlisha yule mbwa kwa siku tatu, hatokusahau ndani ya miaka mitatu kwa zile siku zako tatu. Lakini at'im insanan thalathata sanawatin fasayansaka fi thalathati ayyam. Subhanallah, mlishe mwanadamu miaka mitatu. Miaka mitatu wewe unamlisha mwanadamu, unamfanyia ihsani mwanadamu, unamfadhili mwanadamu, fasayansaka fi thalathati ayyam, anakuja kukusahau mwanadamu ndani ya siku tatu. Siku tatu anasahau wema wako wote uliomfanyia, anasahau namna ulivyomfadhili, namna ulivyokuwa unatoa jasho lako kwa ajili yake, anakuja kusahau. Hayawani kwa siku tatu anakukumbuka kwa miaka mitatu. Mwanadamu wema na ihsani uliomfanyia kwa miaka mitatu anakuja kukusahau kwa siku tatu. Kwa hivyo tenda wema, uende zako, tarajia malipo ni kutoka kwa Mola wako. Usivunjike moyo kwa kuwa unafanya jambo na hupati wema kwa wanadamu. Wewe fanya na uwe na yakini ya kwamba wema kama ule hautopotea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupatie roho za imani za kuweza kukumbuka neema ambazo kwamba tulioneemeshwa na neema ambazo kwamba tunazofanyiwa na ndugu zetu Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.